Yesu yuko hapa asubuhi ya leo, na mimi nimekuja na andiko ambalo linauliza swali tu: je, umesadiki habari tuliyoileta? Je, umesadiki habari tuliyoileta? Roho Mtakatifu anakuuliza sasa, yale ambayo umekuwa ukiambiwa, yaani wale walikuwa wasemi tu kwamba hakuna usiloliweza. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anashika kwamba ni jambo gani ambalo Yesu ameshindwa. Nimekosa kazi, ni mwaka wa 10, Yesu hawezi kukupa kazi. Nimekosa mume, nina miaka 30 sasa, Mungu ni mchoyo wa kukupa mume? Hakuna asiyeweza. Sasa Roho Mtakatifu anasema, je, umesadiki habari tuliyoileta? Yale yote ambayo umeyasikia tangu umekanyaga hema hii, yote yalikuwa ni yako. Je, umeamini? Kwa sababu kusadiki ni kuamini, kwa lugha rahisi ni kuamini kweli au neno litokalo kwa Kristo. Yale yote ambayo umeyasikia leo niamini na kweli. Kwa hiyo wewe unaulizwa tu leo, unaamini habari tuliyoleta? Na nimshukuru hata mwalimu wa Sunday School leo amesisitiza sana kwa swala la imani, swala la imani. Amemzungumzia Ibrahimu. Mungu alimwambia toka kwa ndugu zako, nenda kwenye nchi nitakayokuelekeza. Ibrahimu akuuliza maswali, nitaendaje? Ni wapi? Alinyanyuka akaondoka, na Mungu alimbariki au hakumbariki? Alibariki. Imani, kusadiki, kuamini kila ambacho unaambiwa. Kumbuka, habari njema inatoka kwa Kristo peke yake, na ndio maana yeye akaamua ibebe mwenyewe. Tukisoma vile vitabu vya Agano la Kale, walikuwepo manabii wakina Isaya, walitabiri habari njema, wakawa wanawaeleza watu, lakini hawaamini. Akaamua kuja mwenyewe, akaanza kutangaza habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutasoma kwa ufupi tu katika kitabu cha Isaya 53. Tutasoma mstari wa kwanza hadi ule wa tano.